Haleluya. Sema na upenda uwepo wa Mungu. Sema tena kwa sauti, na upenda uwepo wa Mungu. Daudi, ukisoma kwenye Zaburi 84 mstari wa 10, Daudi anaongea msemo mgumu. Msemo mgumu. Anasema bora siku moja kwenye uwepo wako kuliko siku 1000 mbali na uwepo wako. Akiwa na maana hii siku moja kwenye uwepo wa Mungu ina matokeo makubwa yanayofananishwa mtu kuyatafuta kwa nguvu zake kwa miaka 1000, kwa siku 1000. Bwana asifiwe. Anaenda tena anasema ni heri niwe bawaba. Ni heri niwe bawaba. Yule wa Kiingereza anaongea vizuri, anasema heri niwe a doorkeeper. Ni heri niwe kishika mlango kwenye nyumba yako. Kwa Daudi anaenda mbali zaidi, akawaangalia mbayuwayu, anasema mbayuwayu wamepata ufunuo gani mpaka wamejenga viota vyao mahali pa hekalu la Bwana? Ndipo Daudi akainua sauti akasema, na upenda uwepo wako. Uwepo wako ni mzuri, uwepo wako ni mtamu. Ndio maana unaona Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Uwepo wa Mungu ulimtofautisha. Bwana asifiwe. Uwepo ulipokuja kwa bikira, bikira hamjui mume, lakini nguvu zake aliye juu zitakufunika, nawe bikira utapata mimba, nawe utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu. My God, uwepo wa Mungu. Ukishaona umepewa nafasi ya kuishi uwepo, wewe sio kitu kidogo, wewe ni kitu cha ajabu. Jina lako ni kubwa, heshima yako ni kubwa, ni uwepo. Oh my God, uliweka njia pasipo na njia. Israeli hawakujua cha kufanya, maana Farao anakuja na jeshi lake. Lakini ule uwepo, my God, ukasukuma maji ya bahari, ukasukuma, ukasukuma, ukasukuma mpaka ikawa njia kavu, njia laini nyepesi ya majeshi ya Mungu kupita katika usalama. Oh my God, na upenda uwepo wa Mungu. Na upenda uwepo wa Mungu. Sasa tumefika Samueli wa pili. Nataka tusome hapo tena. Nataka tusome hapo tena. Very important. Tusome tena. Kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Moja, tusome.
Ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi-Edomu na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Haleluya. Sasa Obedi Edom alikuwa mtu wa kawaida. Hata akilima anapata magunia 5. Akifuga ng'ombe wanakufa, mbuzi wanakufa, kuku wanakufa. Alikuwa ni wa kawaida, analia kama wengine, analalamika kama wengine. Lakini kuna kitu kikaingia kwenye maisha yake. Mwambie jirani yake, uwepo. Uwepo wa Mungu ulipokuja kwenye maisha yake, ukisikia sanduku la agano, ujue ni uwepo wa Mungu. Ni kama Mungu kuwepo au kuja kwenye maisha yako. Hey! Maisha ya huyu baba kwanza yakajaa raha. Bwana asifiwe. Maisha yake yakajaa raha. Nyumba yake ikajaa amani. Oh my God. Lakini huyo mtu ghafla akawa mkuu. Kila mtu anataka kumjua. Kila mtu anataka mahusiano naye. Kila mtu anamsifia. Kila mtu anamuona Bwana. Kila mtu anataka mashauri yake. Kila mtu anataka mafundisho yake. Kila mtu anataka ukaribu. Naiona neema, uwepo wa Mungu utawaleta wengi wakuone wa maana kwenye maisha yako. Nisikie amina kubwa yenye amina. Amina kubwa ya mtu anayeamini nyumbani mwa Bwana. Obedi Edom akafanikiwa. Oh, lakini sanduku la agano lilikaa kwa miezi mitatu. Kwa miezi mitatu likabadilisha kila kinachohusu maisha ya Obedi Edom. Na mchana wa leo sanduku la agano au uwepo wa Mungu unakwenda kubadilisha kila ulivyo katika jina la Yesu. Sikiliza, mpaka hapa sanduku la agano au uwepo wa Mungu umeshafanya, umefanya, haukuwa hivyo. Aha. Haukuwa hivyo. Oh my God. Umebadilika kimawazo, umebadilika kiakili, umebadilika kimtazamo, hata maneno kuna namna umebadilika, kuna namna. Lakini hiyo sio kila kitu. Sasa lazima uangalie kama uwepo wa Mungu umenitoa kule ukanifanya niwe hivi nilivyo sasa, ina maana uwepo waweza kufanya makubwa zaidi. Haleluya! Waweza kufanya mambo ya ajabu zaidi. Kuna watu wako hapa, kila mtu alikuwa anawakataa, mpaka wenyewe walikuwa wanajikataa. Lakini sasa, haleluya, ni watu ambao wamewekwa juu ya kilele cha mlima, kila jicho inawatazama. Ni watu wanavutia, wana heshima, wana nguvu, wana athari, wana mguso, uwepo. Tukiangalia kuna namna uwepo ulikutoa ukakuingiza mahali. Unahitaji uwepo zaidi ili maajabu yatokee makubwa zaidi. Usitosheke na kilichofanyika, bado uwepo Una madai ya kukamilisha makusudi ya mbingu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ushangilie uwepo wa Mungu. Upigie kelele uwepo wa Mungu. Haleluya. Tutasoma maandiko. Fungua Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10.
Haleluya. Neno la Bwana linasema,
Naomba uwe hapo. Naomba uwe hapo ili tusome wote. Umefika? Kule nyuma wateule wa Bwana mmefika? Oh my God. Moja, tusome.
wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Sasa unapoubeba uwepo wa Mungu, hakuna kitu hakitajua kwamba wewe umeubeba uwepo wa Mungu. Hakuna kitu ambacho hakitajua. Kwa sababu mpaka shetani ukibeba uwepo anajua. My God. Haya maisha ya Ayubu ni maisha darasa. Sema nataka nijifunze maisha ya Ayubu. Shetani alizoea kwamba akitaka kumvuruga mtu anamvuruga tu. Sikaamua anamvuruga tu. Akitaka kuharibu anaharibu tu. Oh my God. Kuna dada mmoja, ye siku ya ndoa yake, ndio yuko kwenye kiapo, kumbe yakatumwa mashetani aikatae ndoa. Alipofunua kinywa tu yale mashetani yakamuingia, akavua shela lote, gauni lote, akafanya vituko, akatukana, akawa kitu kibaya, na harusi ikaishia hapo. Shetani kama hakuna uwepo anajihesabu yuko huru, yuko huru. Sasa kuna mahali alikwama. Sema kuna mahali alikwama. Sema hata kwangu anakwama sana. Sema kwa sauti, hata kwangu anakwama sana. Alizoea kuharibu, kutawanya, kuua, kuchinja kwa wengi. So ikafika zamu ya Ayubu. Akija usiku wa manane inashindikana. Akiwahi asubuhi inashindikana. Akija jioni inashindikana. Akiingia kwa watoto inashindikana. Akiingia kwenye kazi inashindikana. Akiingia kwenye mwili inashindikana. Akitumia mbinu zote inashindikana. Akitumia silaha zake zote inashindikana. Akija yeye na jeshi lake inashindikana. Hiyo ndio portion yako katika jina la Yesu. Nasema hilo ndio fungu lako katika jina la Yesu. Akasema hii sijawahi kuona. Hii ni kitu gani? Huyu ni mwanadamu kama wengine, lakini haingiliki. Ndivyo ambavyo hauingiliki mchana wala usiku wala asubuhi wala njia panda wala bondeni wala mlimani, hauingiliki kwa jina la Yesu. Oh my God. Ayubu Alikuwa na kitu ambacho na wewe unacho. Ndipo akaenda kwa Bwana akasema, Bwana, umefanya kitu ambacho siwezi kuingia kwa Ayubu, siwezi. Umemzingira kila pande kwa ukigo. Oh, haleluya. Umemzingira kila pande. Yaani Bwana ameachilia uwepo wake, umemzingira Ayubu kila pande. Sasa adui anatafuta mwanya, anatafuta njia, akitaka kumpata Ayubu anakutana na uwepo, akitaka kumtafuta anakutana na uwepo, akirusha uwepo, akisema uwepo, akileta hila uwepo. Akajikuta oh, hakutani na Ayubu, anakutana na uwepo. Ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Ukigo wa Bwana umekuzunguka pande zote. Ukigo wa Bwana kwa uwepo wake umekuzunguka pande zote, kwa watoto wako, kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye kitanda, kwenye malango, uingiapo, utokapo, kwenye afya, viungo, akili, damu na nyama. Ukigo. Oh, mwambie jirani yako, huoni ukigo. My God. Shetani akachanganyikiwa, na ndivyo anavyochanganyikiwa na maisha yako. Nakwambia 2023 ndivyo anavyochanganyikiwa na maisha yako. Plani zake zote zimeharibika, mikakati yake imeharibika, mipango yake imeharibika, vikao vyake ni batili. Oh my God. Ili wewe akuguse lazima avuke ukigo. Lazima avuke ukigo. Sasa ukigo hauvukiki kwa kuwa yeye ni giza, hawezi kupita kwenye nuru. Hawezi kupita kwenye nuru. Piga kelele, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Uko salama. Unao ukigo. My God. Kwa mashetani yote yameanguka anguko la mende. Wamechoka. Wamechoka. Usiku na mchana umepambana, lakini ukigo uko pale imara, hautikisiki au yumbi. Wakipiga wanaumia wenyewe. Haleluya. Jamani, yuko mtu anayemsifu Bwana? Yuko mtu anaweza kusema nipige kelele au nilale au nilie? Taarifa zilizoko ni kwamba umeshindikana. Umeshindikana. Wanapangusa jasho, hawaelewi, hawaelewi. Wamekukatia tamaa, hauingiliki, haushikiki, haushikiki. Hey, hiyo ndio neema. Hiyo ndio neema ya ukigo. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Ayubu akafanikiwa kwa sababu mharibu hana kazi kwenye maisha yake, hana kitu. Kwa huyo Ayubu, oh my God, kwa sababu uwepo ulimzingira kwenye mambo yote, akafanikiwa kwenye mambo yote. Kama ningekuwa na hapa assignment, na hii ndio assignment. Kasome kitabu cha Ayubu. Hata kama Uliwahi kukianza ukaona kama vile uelewi. Sasa hivi kuna neema, kasome. Ule ukigo ukamfanya Ayubu awe mtu mkuu. Unajua Ayubu hakuwa mfalme. Alikuwa mtu wa heshima. Haleluya. Alikuwa mtu wa heshima. Kilichompa heshima ni uwepo, ukigo. Haleluya. My God. Sikiliza. Ayubu alikuwa akitokea kwenye mtaa. Sema mtaa, unakaa mtaa gani? Muulize jirani yako unakaa mtaa gani? Ayubu alipokuwa anaingia kwenye mtaa, let's say aingie mtaa wa Goba. Goba ilikuwa inafungwa. Inafungwa ili operation za Ayubu ziishe kwa sababu ni nyingi. Kila mtu anataka kumsalimia, kila mtu anataka kumuona. Sasa Ayubu akiingia, anaingia. Unajua mtumishi yule Magufuli akipita kwenye barabara fulani hivi, kulikuwa na uponyaji unaachiliwa pale. Unaona mafungu ya fedha yanaachiwa, yanatolewa, yanabaki pale. Barabara zinatengenezwa, mashule yanajengwa pale mtaani. Akifika majibu yote, shida zenu za miaka zote zinaisha. Sasa Ayubu hakuwa president, alikuwa na ukigo. Haleluya. Akiingia kwenye mtaa, walioitwa orphans wanaitwa watu gani? Yatima, wajane, masikini, kila mmoja alikuwa anatembelewa. Watu walikuwa wanakula na kusaza, wanapata migao, mafungu, upendeleo, baraka. Alikuwa anaacha nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Mwambie jirani yako ukigo. Wewe umeamini kwamba huo ukigo umekupa badiliko. Sasa hivi haulii tena kama ulivyokuwa unalia zamani. Zamani ukiguswa ta kilio mpaka Jumapili ijayo. Ulikuwa unaitwa usimguse. Haleluya. Au zamani mtu akikuomba kitu, yani wewe jibu lako la haraka sina, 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 sina. Yani huwezi kumpa mtu sina mpaka watu wakakuname baba sina. Lakini nataka nikwambie uwepo wa Mungu sasa hivi umekufanya, oh my God, mkono wako unanyooka. Haleluya. Haulii tena, kicheko chote, meno 32 yako nje muda wote. Oh, huo ukigo unaweza ukakufanya kuwa mtu wa maana. Nakwambia unaweza kufanya kuwa mtu wa maana. Oh my God. Ayubu akafanikiwa, very important. Mali zake zikazidi juu ya nchi. My God. Mali zake kwa maana ya biashara, mashamba, mifugo ilikuwa yenyewe inazidi. Oh. Sijui una nini, lakini unatakiwa uzidi. Very important. Unatakiwa uzidi. Kwa sababu huo uwepo una nguvu ya kufanya wewe uwe zaidi ya moja. Nakwambia mwenye uwepo ulimkuta ana moja, lakini very soon utamuona ana 10. Very soon utamuona ana 100. Very soon utamuona ana 1000. Very soon. Haya kasakataya ba. Rebo seketa. Lazima uzidi juu ya nchi. Lazima uzidi juu ya nchi.
Nasema kuna neema, uwepo wa Mungu na ukupe kuzidi. Haiwezekani ukawa wakawe tu. Hapana. Ukiwa mwilini utabaki tu wako wakawe. Lakini uwepo kufunika hauwezi kuwa wakawe tu. Utaona Kawe inashindwa kukuaccommodate. Kawe haitoshi kukubeba. Oh, hallelujah. Nasema Kawe haitoshi, haitoshi. Mwambie jirani yako unao uwepo. Sizungumzii una shilingi ngapi kwenye akaunti yako. Sizungumzii umesoma mpaka wapi. Nazungumzia uwepo. Mpe Bwana sherehe kabisa. Tutasoma maandiko. Fungua Mwanzo 13 mstari wa 2. Mwanzo 13. Very important. Umefika? Kule nyuma tumefika. Tumefika wateule, kotei, mmefika huko? Moja tusome. Rudia tena. Moja tusome.
Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Biblia inasema naye Abraham alikuwa tajiri sana. Bwana asifiwe. Lakini utajiri wa Abraham kwenye mifugo, kwenye fedha, kwenye dhahabu, kwenye watwana na wajakazi sio matokeo ya bidii. Kuna watu wana bidii, kila akiingiza ndivyo kinavyotoka. Yaani ile kutoka kuwa tajiri mpaka kuwa tajiri sana. Ukumbuke ilikuwa ni kwa muda mfupi. Muda mfupi. Bwana asifiwe. Soma maandiko. Fungua Mwanzo 12. Very important. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba tuwe hapo wote. Kelele za mvua sikusumbue. Kuwa mtulivu tu. Tumefika. Moja tusome.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki.
Bwana asifiwe. Sasa Abraham, ukiendelea kusoma, kwa nini ili lazimu waachane na Lutu? Ilibidi wafike mahali waongee na Lutu kwamba sasa tafuta mwelekeo, kwa sababu mali walizokuwa nazo nchi haikuwatosha. Bwana asifiwe. Sasa wakienda kule space inakuwa ndogo, Kwa mifugo ya Ibrahim na mifugo ya Lutu inachangamana. Sasa wale wasimamizi wa mali wanajikuta kwenye mgongano kwa sababu ya mali nyingi. Haleluya. Sio mnagombana kwa sababu hamna. Hamna ugomvi mbaya kama mnagombana hamna. Lakini hawa walikuwa hawaelewani kwa sababu ya wingi. Huo ugomvi na uruhusu. Haleluya. Kwa sababu huo ugomvi ukitokea ina maana utawazidisha. Kwa sababu kutokea pale ndipo Lutu akatafuta pa kuelekea, na Bwana akaja akamwambia, sasa inua macho. Unaiona hiyo iliyoko mbele yako? Angalia vema, kaskazi, kusi, mashariki, magharibi, huko unako kuona kote nimekupa. Haleluya. Sikiliza, huyu mtu akufanyika tajiri sana kwa sababu alikuwa na msaada. Haleluya. Haleluya. Kwamba nina godfather, na mtu ananiwezesha, ananisponsor. Hapana, hakuwa na sponsor, hakuwa na mtu, lakini alikuwa na kitu kinaitwa uwepo. Haleluya. Huo uwepo ukampa akili. Hizo akili alipoziingiza kwenye utendaji, kwa sababu akili ya kimungu ukiwa nayo ukiingiza kwenye utendaji ndio inaitwa hekima. Bwana asifiwe. Sasa alipoingiza hiyo akili aliyoipokea kwenye uwepo, akajikuta anatanuka, anaongezeka, anazidisha, anakuwa mwingi, anakuwa na vingi, anakuwa na utele. Haleluya. Na uona uwepo wa Mungu unakujaza akili katika jina la Yesu. My God, pale ulipo hautakuwa mdogo tena. Pale ulipo hautakosa. Pale ulipo hautaambulia patupu. Pale ulipo hautapata hasara. Pale ulipo hautachoka. Bible inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Uwepo, oh my God. Unajua uwepo hatuko tu kwamba nipate badiliko la utu wa ndani, niishi na watu vizuri, lakini uwepo ukikufata huwezi kukadiria mambo yake. Ukikufata unafanya mambo ya ajabu kuliko yale umewahi kuyawaza, umewahi kuyasikia, umewahi kuyaelewa, umewahi kuyaona kwa wanadamu. Uwepo plus wewe ni kitu cha ajabu. Wewe ni muujiza. Oh, sijajua kama kuna watu wanaamini. Sijajua kama kuna watu wanaamini. Kuanzia leo unachokifanya kitafuatwa na uwepo wa Bwana. Unachokifanya kitatembea na akili iliyojaa uwepo wa Bwana. Itakuwa ni mbingu inapiga mahesabu ya kuinuka kwako, kuzidi kwako, kuwa mkuu kwako, kutajirika kwako, kwa jina la Yesu. Sikiliza, uwepo ndio siri ya mafanikio. Uwepo ndio siri ya mafanikio.
Amina. Sasa.
Ndio maana Bwana anataka kwetu sadaka. Mungu hataki sadaka watu ambao hawana uwepo. Anataka kwetu sadaka, mafungu ya 10, anataka malimbuko, anataka mbegu, kwa sababu anajua uwepo unatutajirisha. Tuna vingi na kusaza. My God, wewe sio kapuku. Wewe sio fukara. Wewe sio maskini. Wewe sio muhitaji. Uwepo wa Mungu unakutambulisha kwa upya kwa jina la Yesu. Kwa sababu Ibrahim alikuwa mtu wa kawaida, lakini alivyoanza maisha ya uwepo, kila kitu kilibadilika. Nataka umwamini Mungu mchana wa leo, maisha yako yanakwenda kubadilika. Yanakwenda kubadilika.
Sasa Ibrahim akawa taifa kubwa. Ibrahim akawa mtu mashuhuri. Sema mashuhuri. Watu wanatafuta mashuhuri kwa vituko. Kuna mtu mwingine anavua nguo atembee uchi tu basi awe mashuhuri. Kuna umashuhuri wa ujinga haukupeleki popote, lakini mbingu zikufanya mashuhuri. Hauanzii duniani kuwa mashuhuri. Yaani ukishajiona wewe ni mashuhuri duniani, ujue mbingu, yani kule mbinguni umeenea. Malaika wanakuongelea. Oh my God. Mifumo ya mbingu inakujua. Mashetani yanateseka kwa ajili yako. Wewe ni mtu famous. Abraham akawa famous tangu nyakati zile mpaka leo. Nakwambia mpaka leo, utake ustake utamtaja tu. Uwepo. Mwambie jirani yako uwepo. Very important. Uwepo wa Mungu ukamfanya awe na amani. Abraham alikuwa mtu wa amani, alijaa furaha. My Jesus. Mimi sijajua furaha yako inakujaje, inaondokaje. Muulize jirani yako, hii furaha yako ni ya kuzimika na kuwaka au ni ya matukio? Uwepo wa Mungu ukikaa na wewe, yani una furaha tu. My God. Moyo wako unasikia tu unacheka. Hata usiku ukilala, ukistuka unasikia roho yako inacheka. Oh, hallelujah. Haijalishi nini kinaendelea, ule uwepo unakujaza furaha ili kwamba Mungu ajilipizie kisasi maadui zake waliokalia mazingira yako, na utashinda tu. Ukishaona furaha ya Bwana iko ndani yako, ujue huo ndio ushindi tayari. Haijalishi hali ya hewa ikoje, huo ndio ushindi. Nakwambia huo ndio ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kupata uwepo? Unawezaje kupata uwepo? Namba moja, radical obedience. Radical obedience ambao naweza kusema, sijui nisemeje, nimeshindwa kabisa. Utii wa vina. Utii wa vina. Utii wa vina ukoje? Ni pale wewe unaposimama kumtii Bwana kwa kila jambo, hata kama haikuambia kitu kina gharama, unafanya. Hata kama haikuambia kitu utadharaulika, unafanya. Hata kama haikuambia kitu na ukaonekana kama umepoteza, unafanya. Hakuna kitu Mungu akisema ufanye. Sikiliza, ile kodi inayoandikwa hapa ina maana kubwa. Anasema Ibrahim wakati huo alikuwa na miaka 75. Mungu anamwambia ondoka wewe uende, sio mwambie unaenda Mtwara, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hiyo radical obedience, unatakiwa wewe ufe kwa ajili ya mambo yako, kwa sababu Ibrahim hakuwa tu anakaa hana kitu, alikuwa na mambo yake, alikuwa na mipango yake. Lakini Bwana aliposema, alikubali kuacha kila kitu. Alikuwa na watu wanaofahamiana naye, wanafanya naye mambo, Lakini alikubali, amewaacha juu kwa juu. Bwana amesema. Haleluya. Naiona neema ya kutembea katika vina vya utii katika jina la Yesu. Ule utii ambao hauchagui, uchagui. Sema, kama amesema hivi nachukua. Hiki hiki labda wenyewe. Hiki labda paka mtu uwe mchungaji. Hii paka niolewe. Hii siwezi. Unatii kwa kila namna. Sasa ule utii ndio unavuta uwepo. Very important. Ule utii ndio unavuta uwepo. Labda niseme uwepo ni nini? Uwepo, nikisema uwepo wa Mungu namaanisha nini? Uwepo wa Mungu ni nafsi ya Mungu katika utendaji. Tukisema uwepo wa Mungu hatuzungumzii kivuli. Hatuzungumzii kivuli cha Mungu au mwakilishi wa Mungu. Hapana. Oh. Anaitwa Niko, ambaye niko. Huyo ndio uwepo. Yaani ukiona uwepo ni yeye yuko pale. Yeye, oh, na uweza wake wote na mbingu zake zote na utendaji wake yuko hapo kwenye maisha yako. Follow me very carefully. Utii. Kwa sababu Mungu anakuja kwa neno. Naomba unielewe vizuri. Mungu anakuja kwa nini? Kwa neno. Kwa neno likija ndio uwepo wa Mungu unakuja. Sasa ili uwe uwepo wa Mungu kwako, lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani kwamba ukubali kwamba Mungu amesema neno lake ndio uwepo wake. Unatakiwa ukubali, uamini, uichukue. Oh my God. Uifanye iwe kweli kwamba oh, Mungu alivyoniambia lile neno lake ndio uwepo wake. Ndio maana kuna mtu anaitwa Petro. Alikuwa fundi wa uvuvi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe fundi wa nini? Muulize tena, wewe stadi wa nini? Wewe ni mpevu katika nini? Ni kitu gani unaweza kukifanya vizuri kuliko vyote duniani? Sasa Petro katika vitu vyote duniani alikuwa anaweza uvuvi. Kwa kama tuseme huyu mtu ni expert, alikuwa ni expert wa uvuvi. Hamna kitu cha uvuvi ajui. Alitumia uwezo wake wote usiku kucha asipate kitu. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alimwambia tu Petro, shusha nyavu mpaka kilindini uvue samaki. Ilikuwa ni neno. Ilikuwa ni neno. Kwani leta maajabu? Angelikataa tusingesoma ushuhuda. Akaliamini. Kumbe ile neno ndio uwepo wenyewe, ndio uungu wenyewe, ndio utendaji wa mbingu wenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Ukiuchukua uwepo, ndoa yako inakuwa baraka. Ukiuchukua uwepo, watoto wako wanainuka. Ukiuchukua uwepo, unakwenda. Mifupa na nyama na maungeo hayatabeba magonjwa ikiwa uwepo wa Mungu unapata nafasi kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu ukija hauchagui au, oh my God, hauchagui, haufanyi kama ulivyoomba, haufanyi kama unavyotaka, lakini unafanya kama unavyotaka wenyewe, sawa sawa na wingi wa utajiri wake.
Oh, shangilia uwepo wa Mungu. Ushangilia uwepo wa Mungu. Unajua kule duniani watu wanaotumikia madhabahu ni watii. Ni watii kwa madhabahu. Mimi nakumbuka mmoja, mashetani yake yalikuwa anamwambia vitu vigumu, vitu vigumu. Anamwambia tupe sadaka ya mtoto wako umpendaye, tunakupa gorofa. Kabla yeye hajafa alijenga magorofa makubwa matatu na watoto wake watatu walianguka. Walikuwa wanakufa kirahisi tu. Ajali inayotengenezwa, wewe ukienda hapo unasema hapa mtu kafaje, lakini mtu hayupo. Sasa uwepo na matokeo makubwa kuliko ya uharibifu kule. Viwango vyetu vya utii vinaweza vikatukwamisha, kwa sababu uwepo unaotambua na kuukubali ndio pekee unaofanya kazi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii ni daraja la kwanza kufanya uwepo wa Mungu operate kwenye maisha yako. Namba mbili. Namba mbili, muda wangu sio rafiki tena. Namba mbili, maombi. Maombi. Maombi ni alama ya ushirika. Tunapoingia kwenye maombi, hatuendi kukutana na shida zetu. Tunapoingia kwenye maombi hatukutani na magumu. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu na mazito. Yaani haya mazito, huyu wa Kiswahili ametumia lugha ngumu, lakini kule wa Kiingereza anazungumzia mambo makuu na yenye uweza mkuu. Ndio huyu wa Kiswahili anasema mazito. Ukishaambiwa mazito unajua matatizo, lakini anazungumzia mambo makuu na yenye uweza mkuu, atakuonyesha kwenye uwepo. Bwana asifiwe. Tusome kidogo maandiko. Tusome kidogo maandiko. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 31. Naomba tuwe wote hapo tuweze kusoma. Moja, tusome.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Tutasoma wote tena. Moja, tusome.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Kwa hiyo kwenye uwepo wa Mungu unategemea mambo kubadilika. Unaweza ukawa na vitu hauvielewi. Bwana asifiwe. Akili imeshindwa, wanadamu wameshindwa, fedha imeshindwa, lakini maombi yatakuletea uwepo, na kwenye ule uwepo majibu yanafunuliwa waziwazi. Hawa watu walifika mwisho, walikuwa hawawezi kuendelea. Oh, lakini majibu ya kwenye maombi. Mwambie jirani yako, majibu ya kwenye maombi.
Tunapotaka uwepo wa Mungu kwenye maombi, hatufanyi mchezo na maombi. Mimi nakwambia yamefika majira wanakuangalia kule nje, wanakutazama, wakutamani, wakutamani. Oh, haleluya. Amekuja dada leo ofisini kwangu pale, kamleta mgeni, anasema nakutambulisha, huyu ni kondoo wangu. Ah, hongera. Huyu dada sikumshuhudia, lakini nilipata msiba, akaja. Alipokuja mimi nikamuona anaomba, nikasema nimetembea lakini sijawahi kuona watu wanaomba kama hivi. Yaani akaadmire maisha ya maombi. Akasema anasema nilifiwa na mtoto wa miaka 12, lakini aliomba huyu dada, msiba ukafa, nikawa na furaha, nikawa na nguvu, nikawaponya mume wangu, nikamponya akatulia, ndugu zangu, watoto wangu akatulia. Mtu tu simjui amekuja ameomba. Msiba ulivyoisha nikasema unasali wapi? Sijawahi kuona mtu kama wewe. Yaani uliomba kila kibaya kwangu kikapotea. Oh, ndio neema unaotembea nayo katika jina la Yesu. Anasema huyu dada alikuwa naomba, nikawa naona moto unazaliwa kinywani mwake. Nikasema nimetembea makanisa, sijawahi kuona maombi ya hivi. So unaomba dakika 2 unaenda chooni. Dakika 2 chooni. Chooni kuna nini huku? Chooni hivi hatujajenga vile vyoo vyenyewe. Vyoo vyenyewe vina hali ngumu. Lakini unaona kila mtu chooni, chooni. Nimefanya utafiti, kumbe watu wanakuwa hawajabanwa. Watu wanaenda kusoma message. Sasa disappointment wanaopata, wanafikiri labda muamala umeingia. Lakini wakifika kule message yenyewe wanakuta mambo, nimeacha maombi, kumbe ananiambia tu mambo. Ha. Lakini ukirudi hapo kwenye maombi hamna connection. Connection ishakata. Unaanza kuwaza mengine. Oh my God. Lakini nataka nikuashue. Uwepo wa Mungu kwenye maombi ni majibu ya kila hali yako. Na waona watu waombao wanaovuta uwepo kwenye maisha yao. Huo uwepo, oh my God, utakuzalishia ndani. Unaona, namwachilia yule, namsamehe yule, nampenda, nampelekea zawadi, naenda kumtia moyo, naenda kumkumbatia, naenda kufanya kuhubiri injili, naenda, yani kuna vitu vinazaliwa ambayo ndio majibu ya mambo yako. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye maombi, alikuwa azai. Sasa kaombewa, kaombewa, bado hapati mtoto. Siku moja alikuwa kwenye maombi, Mungu akamwambia, nenda kwa majirani zako, wapende watoto wao waliowazaa. Huyu alikuwa na hela, wahudumie kama wakwako. Nakwambia akaanza miezi mitatu sio mingi, akajikuta ameenda kupima test, anaambiwa positive. Positive. Yaani tayari ana ujauzito, lakini alisikia kwenye ulimwengu wa maombi kwamba nenda kahudumie watoto wadogo wa majirani zako. Mimba ikaingia. Haleluya. Haleluya. Wewe unakariri tu, uwepo unakuambiaga nini cha kufanya. Kuna mambo yani formula inaletwa, ta fanya hiki majibu yamefunguka, fanya hiki mlango uko wazi, fanya hiki kinatokea hiki. Lakini ukikariri unachoka. Wewe unakomaa kila kitu kwa jina la Yesu. Na mvunja, na mharibu makata, na mharibu subiani kwa jina la Yesu, na kata kamba, na ngoa madhabahu, kila kitu. Wakati mwingine hata madhabahu hazipo. Unatakiwa umsikie Mungu anasema nini.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na uona uwepo. Nasema na uona uwepo. Namba 3, kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Muda wangu umeisha, tutaishia hapa hapa leo. Lakini tusome ili andiko. Zaburi 22. Zaburi 22 mstari wa 3. Tumefika, nisome mtumishi.
Neno la Bwana linasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Bwana asifiwe. Praise and worship. Watu wa Mungu, atmosphere inayovuta uwepo wa Mungu kwa wepesi ni praise and worship. Kwa sababu hapa anasema yeye anakaa. Haleluya. Asemi anatembea, anakaa. He is dwelling. He is dwelling. He is dwelling in the praises of his saints. Anaketi katikati ya sifa za watu wake. Follow me, nakwenda kumalizia. Ukisikia sifa ni daraja la kwanza linavuta uwepo. Mimi sijui unasifu vipi. Unajua sometimes unaweza kufikiri mambo ya kitoto. Sasa Mungu ni kama anawekaga, kama anaficha vitu vyake kwenye mambo kama vile hayana maana. Nakwambia sifa ina nguvu. Oh, uwepo unakuja, haupimiki, haupimiki. Wewe unaposifu, Mungu yeye anaketi kwenye zile sifa, anaketi, hasimami wala hatembei, anaketi. Sasa niulize, maadui wa Mungu watakaa wapi? Niulize, kazi za uharibifu zitakaa wapi? Magonjwa yatakaa wapi? Mateso yatakaa wapi? Kwa sasa ameketi. Sasa akiketi kwenye sifa zako, ina maana ameketi kwenye maisha yako. Oh, haleluya. Haleluya. Moja ya mambo utakiwa kuwa mvivu ni kusifu. Haleluya. Sifu, sifu, sifu asubuhi, sifu na mchana, sifu, sifu, sifu hata jioni. Haleluya. Nini kilimpa Daudi maadui hamuelewi? Sifa. Unajua Mungu alikuwa akai ndani ya Daudi, lakini Daudi alimaintain uungu kukaa pamoja na yeye kwa sababu ya sifa. Alikuwa anasifu mara 7 kwa siku, mara 7. Oh. Kila wakija uwepo, kila wakija uwepo, wakamshindwa. Bible na rekodi, Daudi hajawahi kushindwa vita, hajawahi, kwa sababu ya sifa. Ndivyo unavyomuona mtu mshindi mahali hapa. My God, tunaposema sasa ni muda wa kusifu, mambo makubwa yanakwenda kutokea, kwa sababu wakati unasifu, utasa unatafuta njia ya kwenda wenyewe, utafute njia yake wenyewe. Kansa, kisukari inatafuta njia yake wenyewe. Magonjwa ya mifupa yanatafuta njia yake yenyewe. Nuksi, balaa, mikosi inatafuta njia yake yenyewe.
Oh, wewe haushughuliki na matatizo, wewe unamsifu yeye. Uwepo wake ukijifunua, kila dhiki inapotea. Nasema kuna mtu nyumbani mwa Bwana, kuna mtu nyumbani mwa Bwana. Unakuta watu wakati wa sifa wanakuwa wastaarabu, mtu anakuwa mrembo wakati wa sifa, unaimba kwa pozi. Sifa, sifa kazi, acha kazi, fanya kazi. Haleluya. Unahitaji sura ya jeshi ili umsifu Mungu na uwepo wake uonekane. Haleluya. Kumbuka kina Yehoshafat waliimba kwa sauti yao yote. Wewe mtu ukiimba kwa sauti yako yote, sura inakuwaje? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, mara yako ya mwisho lini umeimba kwa sauti yako yote? Haleluya. Ukiimba kwa sauti yako yote, moyo wako wote unaelekea unachokiimba, roho yako yote inaenda, nguvu zako zote zinaenda, wewe wote unakuwa katika kile unachomwambia Bwana alivyo. Uwepo wa Mungu unafanikiwa kwenye maisha yako. Mifupa inapata raha, nyama zinapata raha, damu inapata raha, milango inafunguka, biashara inafunguka, kibali cha Bwana. Waliokukataa asubuhi walikukataa, ukirudi sasa hivi wanasema tulikuwa tunakusubiri, tulikuwa tunakusubiri. Haleluya. Na uona uwepo, upigie makofi uwepo, ushangilie uwepo, ushangilie, ufurahie, ufurahie. Nimuone mtu mmoja anayeelewa, anayeamini, anayetambua, anayesema sasa itajulikana, itajulikana.
Yes. Yes. Yes.
Fanya kwa sauti yako, fanya kwa nguvu zako, fanya kwa roho yako, fanya, fanya.
Yes. Yes. Yes.
Aya kaseketa riabasa yopeke sakata rebo seketa yama riabaseketa peke.
Ndio Bwana. Yes, Jehovah Shammah.